Wewe piga kelele kwa HB yake TV. Jamani, msisahau kusubscribe, mtajua wenyewe huko kwa kusubscribe channel ya HB TV. Hapa kuna habari moto moto zile za kina Majaliwa wake wewe, Ikuyo wake wewe, zote unazipata humu ndani bwana. Ni TV ambayo mimi naipenda na pia naikubali, haina galongalongo. Peace.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Wewe tu ambaye umekuwa ukitufuatilia hapa HBTV, mimi naomba tu nikupeleke moja kwa moja kwa mtu aliyotufanya tufunge safari yetu kutoka huko tulipotoka ofisini mpaka hapa maeneo fulani hivi ya kama Mlimani City fulani hivi. Yes. Sasa hapa mbele yenu nipo na mkaka fulani hivi handsome. Handsome. Toa mkono basi tukuone. So, unasema
Mensa mwakina Emedi, wakina Dully Sykes, hiyo ndo Mensa. Mimi sura mbaya namna hii jamaa.
Eti jamani, Dully Sykes ndo handsome pamoja na Hemedi? No, I don't think so. Mambo inakuwaje?
Poa. Fresh.
Umependeza by the way.
Asante.
Bana, labda tuambie jina lako ambalo sijui tunalijua, sijui hatulijui.
Wewe unasema jina langu ambalo unalijua tulijui. Ina maana mpaka umefika hapa it means kwamba unalijua.
Mimi si ujue naweza nikawa nimeona picha labda sehemu nikasema, nikaanza kutafuta kile kivuli kinapoelekea, si unajua eh? Ehe, ndo nikaja nikakikuta kiko hapa. Sasa tuambie wewe, labda uambie wapenzi wetu pia tunaongea na nani?
By the way, mimi na majina mengi ambayo napewa katika kazi yangu ambayo nafanya. So lakini wengi wananijua kama Unstoppable. Ndio jina langu katika kazi zangu. Yes.
And ukisema Young Unstoppable, kwa nini Young Unstoppable labda?
Young Unstoppable ni jina ambalo nilipewa nikiwa shule. Nilikuwa nafanya vitu ambavyo yani haviendani na umri wangu kwa sababu nilikuwa mdogo, lakini vitu ambavyo nilikuwa navifanya ni vikubwa. Kwa hiyo watu wakawa wananiita Young. Akatokea brother yangu mmoja hivi ambaye sasa hivi yuko Moshi huko, ndo akasema ngoja nikuongezee Unstoppable mdogo wangu. Kwa hiyo ikawa Young Unstoppable. Kwa hiyo hiyo Young Unstoppable sikujipa mimi, nilipewa na watu. Yes.
Okay. Young Unstoppable ni comedian, tunaweza tukasema hivyo, lakini ukiacha huyu Young Unstoppable comedian, tumfahamu mwingine yupi?
Ni mtu tu wa kawaida ambaye anaishi maisha ya kawaida na ni mtu ambaye pia anajishughulisha na biashara ndogo ndogo za kwake binafsi.
Unavutiwa na nini?
Kwa upande gani
Wowote ule wa maisha.
wa maisha? Navutiwa na maisha mazuri. Maisha mazuri na pesa basi ndio kinachonivutia.
Okay, labda mimi naweza nikasema baadaye tutakuja na mada kidogo, mimi na wewe tutaiongea. Hivi ni kwa nini labda au Young Unstoppable tunayemuona Facebook, Instagram, wapi, amekuwa ni mtu wa kama anawatetea fulani hivi wanawake,
Sio kwamba nawatetea, mimi waga sometimes naongeaga tu ukweli na mada zangu ambazo waga nazitoa kwa sababu nipo hivyo. Kwa hiyo kuna muda kama kuna sehemu ya kuongea ukweli unaongea ukweli, kama kuna kitu cha kuwazungumzia wao wabadilike unawazungumzia wabadilike. Kwa hiyo sijabase tu kwa upande wa wanawake, sijabase kwa upande wa wanaume, nipo kote kote.
but you always say like nawapenda wanawake. Nini kinakufanya wewe ufanye hivyo? Ingawa nitakuja na swali hilo, najua utaingia tu.
Kinachonifanya niwapende kwa sababu ni watu ambao wamenilea, ni watu ambao wamenifanya mimi nimefika hapa na nimeishi na mama yangu kuanzia utoto, yani mpaka hadi nakuwa. Kwa hiyo baba nimekuja kuishi naye nikiwa mkubwa. Kwa hiyo kuanzia udogo mpaka hadi nakuwa nimeishi na mama yangu. Kwa hiyo lazima niwapende wanawake.
Alafu nimekwambia swali ambalo nitakuja nalo, nilijua utaenda kushoto ili niingie kwa mama au tunaona Young Mama yake ndiye mtu ambaye kama anamuinspire kufanya vitu anavyofanya leo, na hata unaweza ukawa unalithibitisha hilo kupitia kauli ambazo umekuwa ukiziandika like my mama is everything. Yes, lakini tunahitaji kujua mama labda amefanya kipi kikubwa ambacho wewe kinakufanya leo uwa defend wanawake.
Mamangu amenifanyia vingi kwa sababu mpaka hadi hapa nilipo ni support yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia ananisupport kwenye kazi zangu, ukipitia kwenye Instagram yangu nimecheza naye clip nyingi sana kule. Kwa hiyo anapenda mimi kile ambacho nachokifanya. Kwa hiyo yupo tayari kwamba nikimwambia bwana kuna kitu ambacho kinataka kifanyike, basi nikienda nikimwambia basi ananisupport, kama ni hela au kama ni ushauri na nini, ananiambia hapa tufanye hivi, au kama ana hela ananiambia ngoja mwanangu sikufanye nitakupa, then ukamilishe jambo lako. Kwa hiyo ndio maana najikuta sana nawapenda yani nawapenda kutoka ndani ya moyo wangu yani.
Hivi kwa mfano labda mimi sasa hivi nikikuuliza au tuseme na kuuliza, lakini pia watu labda wanatamani kufahamu, ujue watu wengi sasa hivi wanapitia changamoto nyingi za mahusiano na ni wachache sana ambao wanaweza wakavumilia na kustahimili yale maumivu na hata kumkingia kifua mwanaume wake mbele ya watu, unaona. Lakini wengi unapomgusia swala la mahusiano atakwambia bwana yule mimi si mtu fulani tu, maneno mengi ya kejeli, si unajua, na inaweza ikawa ndio uhalisia wa yale anayoyaishi, lakini kile kifua cha kustahimili hana. Unahisi labda ni nini kinafanya wanaume waonekane hawana mapenzi kwa wanawake zao au wake zao?
Kwa upande wangu mimi kama mimi nitaongea kwa upande wangu mimi, siongelee kwa upande wa wengine kwa sababu unaweza ukaongea kitu hapa kikazua mjadala mkubwa. Kwa upande wangu mimi kama mimi niko kwenye mahusiano, si ndio? Na mtu wangu, sawa, nampenda na yeye ananipenda. Ni vizuri kumsikiliza na kumpa nafasi. Na pia sehemu ambapo naona kabisa hapa labda amekosea, niko na watu au tuko mbele za watu, siwezi nikamwambia direct hapo hapo kwamba hey, stop, you did this and this. No, nitavumilia kama mwanaume, lakini tukitoka pale sawa, nitaenda kumwambia. Ukimwambia pale mbele za watu, kuna mawili ambayo yeye atayatengeneza. Sawa, cha kwanza kwamba umpendi, umeona. Cha pili unamdhalilisha. Kwa hiyo akishavijenga vile vitu viwili mwanamke, it means ule upendo kwako unafanyaje? Unapungua. Sasa kukisha upungua upendo, kinachotokea pale katika mahusiano, yani nyie mnakuwa muelewi, mnakuwa mnaishi kama mtu na kaka yake yani. Unajua mnaweza mkatembea njiani ni wapenzi, lakini watu wakiwaangalia wanaweza sema ah, wale muone yule ni mtu na dadake. Kumbe mkirudi pale nyumbani kuna vitu vingine mnashare ambao watu wafanyaje?
Hapa, lakini ujue Magufuli amesema na usiku sijui atafanyaje, hizo mambo hazipo sasa hivi.
Eh? Ah, wewe hapo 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 pagumu. Kwa hiyo unataka kuniambia wewe ukirudi saizi nani kule ana nani wewe utaweka nani ya rais wetu? Ah, we. Rais anaongea tu ile kukinga watu, basi ile watu wajilinde, lakini wewe uweze tukasema kwamba eti mimi ndio nani sasa huyu usiku ile nini we. Ah, wewe tunabebana au kama ni nyumbani tunaenda. Inafikisha tu nyumbani kwa sababu wanasema ukiavulia maji nguo lazima ufanyaje? Uyaoge. Kuna nyimbo moja iliimbwa lakini mimi kuimba hapa naogopa.
Sasa tuimbe.
Nani alisema ni ya mitego? Ukiolewa shati ulale bila nguo.
Sawa. Kumbe bila okay. Sasa bana, huyu jamaa mimi naogopa kumuita majina mabaya hapa sasa hivi, maana naweza nikafunguliwa mashtaka kidogo na halmashauri yake, lakini ila umesema ya kwamba umeongelea kwa wewe, hutaki kumuongelea mtu mwingine, umegoma kumuongelea kabisa hata Msukuma pale. Ehe, lakini kuna ile ujue tunaishi, unapoongelea kitu unaongelea hata kutumia experience either uloishi au ya watu au jamii iliyokuzunguka, si ndio? Labda kwa wewe umeshawahi kushuhudia kesi kama hizi kwa kuziona, sio tu kwa nanili?
Kesi kama hizo zipo nyingi, mimi nimeshashuhudia kabisa, kwa hiyo si za kuhadisiwa, mimi wanaona, lakini ni ile tu watu kuto kujielewa. Kwa hiyo ukiwa na mtu ambaye anajielewa na wewe mwenyewe ukajielewa, basi vitu hivyo vinakuwa vinatokea vile vya kawaida ambavyo hata mimi vinaweza vikanitokea. Niko na mtu wangu, umeona, kanifanyia kitu fulani nikanuna kwa muda fulani, lakini baada ya muda fulani nikamsamehe, umeona, tukaongea tukafurahi. Kwa hiyo lakini kwa sababu mnaelewana na mnatambuana, basi inakuwa ni nzuri na inakuwa inafanya mnazidi kuwa na amani. Lakini nimeona hivyo vitu vingi sana sio vya kuhadisiwa.
Na wanawake wanakupenda sana, sijui unakiri hilo?
Kiukweli wananipenda kwa sababu ndio watu ambao wananisupport sana kwenye kazi zangu, yani za uchekeshaji, kwenye movie, kwenye nini, sehemu zote hapo na mimi. Kwa hiyo mi pia nawapenda.
Kuna huyu kaka anaitwa Idi Makengo, sijui unamfahamu?
Idi Makengo namuona, simfahamu, ni mtu ambaye tunamuona kwenye mitandao. Yeah.
Ni mtu akikufananisha naye kupitia yale unayoyaandika, unaichukuliaje hiyo?
Ni kitu kizuri, sio kibaya, kwa sababu wote tuna lengo moja na dhumuni letu ni moja. Kwa hiyo ni kitu kizuri, nitakuwa proud kwa sababu anafanya kitu kizuri na mimi pia vile vile nafanya kitu kizuri, kwa hiyo nitakuwa proud.
Oh, turudi kwenye maisha yako kidogo. Kuna vile vikaptula fulani hivi unavaaga vile na fagio lako unaenda shule. Hivi mudi kama hiyo inakujia, wewe unawaza nini mpaka unafikia hatua ya kufanya hivyo vitu?
Kwa upande wangu mimi, unajua ukishakuwa mchekeshaji lazima unakuwa na vitu vingi. Umeona? Kwa hiyo mimi ni comedian. Sasa ninapofika sehemu lazima watu wacheke, wafurahi, waenjoy. Kwa hiyo vitu kama vile nilikuwa najaribu kukumbuka maisha ya nyuma, yani ambayo tulikuwa tunayapitia. Umeona? Wewe umesoma shule sawa, Kuna waliosoma mjini, kuna waliosoma vijijini. Sasa mimi nimesoma vijijini. Kwa hiyo maisha yale nayajua, nimeyapitia. Yaani mpaka hadi namaliza kidato cha ngapi, cha 4. Nimesomea vijijini, sijasomea mjini. Kwa hiyo ni changamoto ambazo nilizokuwa nakutana nazo. Kwa hiyo hata ukipita kwenye Instagram nilikuwa natengeneza sana clip. Hizo clip ambazo nilizokuwa natengeneza ni clip ambazo ukiziangalia kabisa unaona uhalisia, yani kwamba huyu alikuwepo shule, umeona. Kwa hiyo kuna watu wanakuwa wanakumbuka yani maisha yao ya shule, umeona? Mtu anakuwa anakumbuka maisha ya shule. Bwana, mimi shuleni nilikuwa mtoro, shuleni mimi nilikuwa siendi bila mbolea, shuleni mimi nilikuwa siendi bila kubeba fagio. Kwa hiyo unapofanya kitu kama hicho unakuwa unawakumbusha watu, unakuta watu wanafurahi, wanaenjoy. Na hata ukiwa unapitia clip kama hizo, ukiwa unapitia picha kama hizo, utakuta comment nyingi za watu wanacheka. Mwingine anaandika anakuambia mimi shuleni nilikuwa labda mkorofi, nilikuwa sivai labda nini viatu nilikuwa navaa sijui nini nini. Kwa hiyo yeah.
Okay.
Wewe piga kelele kwa HB yake TV. Jamani, msisahau kusubscribe, mtajua wenyewe huko kwa kusubscribe channel ya HB TV. Hapa kuna habari moto moto zile za kina Majaliwa wake wewe, Ikuyo wake wewe, zote unazipata humu ndani bwana. Ni TV ambayo mimi naipenda na pia naikubali, haina galongalongo. Peace.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.